Wewe albamu sio kama gari, kila mmoja anamiliki. Sawa? Albamu sio kama kitanda. Sawa? Hata paka analala kwenye kitanda hujue. Na binadamu wengi wanafuga paka. Albamu sio kama jicho tu naangalia angalia hivi. Huyu Makonde, huyu Makonde, huyu alisema nimemnyoshea mikono juu. Alisema nimemnyoshea mikono juu. Yaani kwenye kazi zake anazozijua yeye, wazungu wakapagawa. Hii sio kazi. Hii ni kama bakashasha bakashasha tu ya mashabiki wajue kabisa bana mtu alewi basi. Bakola zenyewe zinakuja. Mbona mnajifunga data? Anajua kuandika. Mziki ni kuandika, sio kupiga kelele. Kwani bana bwana sauti? Sasa anaandika vizuri. Ndio maana wazungu wanalia Ulaya. Lakini msauti yule wapi na wapi? Anajua kuchora mziki.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa. Unaangalia PTVTanzania. Enjoy.
Ni ngoma ambayo imevunja rekodi mpaka sasa tunapozungumza. Ngoma inazidi kupenya kwenye mataifa makubwa duniani, kitu ambacho kinazidi kushangaza mashabiki na wadau mbalimbali wa mziki wa Bongo Flava Tanzania kwamba kitu gani ambacho kinamfanya Harmonize ngoma zake zinaenda mbali kweli kweli. Ngoma zinazidi kwenda mpaka Nigeria, Sweden na mataifa mengine. Sasa bwana,
Bado kazi iko pale pale mpaka waseme. Si amesema mpaka mseme. Haujamalizia sentence. Yaani iligoma kama tumerudisha Bongo Flava tu kidogo kidogo, kwa sababu amemwambia kwenye story Miss Leo hajamuelewa. Kaingia studio, katoa bakola. Ndio maana akasema ni kwamba yani ngoma hii japo kwamba ni kali, lakini sio moja ya kazi zake yeye anazozijua. Yaani kama wapo tunapita pita na unajua zile, alafu tunakuja kwenye kazi rasmi zenye serious. Au sio bana? Yes, vitu kama hivyo.
Anasema kwamba Jumatano video itakuwa hewani.
Yeah. Unajua watu wengi wanajua hii video. Wengi sana wanajua hii video. Wasienda Cuba wanajua hii video.
Wanajua hiki kichupa tayari.
Watasema kwa nini wamechukua milioni 600 zetu? Watasema tu. Sijui. Yaani watasema sana mpaka wazitapike milioni 600. Ndio kwanza, yani ukitaka kujua kabisa Harmonize ni msanii, mwanamuziki, anajua kuimba. Hebu sikize ngoma. Yeye kaamka tu huko kavurugwa vurugwa, hebu niende studio, katoa meleo, ngoma imepita hivi. Watu wameichukua kitaa, ngoma imetoboa. Umeelewa sijui? Alafu ngoma ambazo anazichukulia masiara ndio ngoma ambazo zinapita. Single girl ilichukulia masiara hivyo hivyo. Na ngoma ikatoboa. Na ndio ngoma pesa hivi nampa heshima. Acha vimbe mtoto wa watu. Anajua, yaani huyu mjinga anajua mpaka anakela. Mjinga anajua mpaka anakela. Sijui mwenyewe sijui. Yaani huyu jamaa anajua mpaka anakela. Nimemsikia nani Mwijaku, yaani wewe fala unajua mpaka unakela. Yaani unajua mtu anayejua sana, mwisho wa siku utampa majina yote, yaani mwisho wa siku utamtukana tu, lakini unamtukana kwa furaha, au sio bana? Anajua mpaka anapitiliza.
Anajua, anajua tena.
Awabakishie kidogo, yaani anajua na anajua tena. Kwanza anajua anachokifanya, sawa bana? Na anafahamu anachokijua. Anajua anachokifanya na anafahamu anachokijua. Na anajua tena na anafanya tena. Elewa hapo. Huyu Makonde, huyu Makonde, huyu alisema nimemnyoshea mikono juu. Anaisafisha mioyo ya watu kitaani, si ndio bana, maofisini mpaka majumbani. Sasa msanii kama sisi tutampata wapi? Hii tende hii ujue halua hii. Sasa wewe kama ukikosa tende na halua unafikiri wewe kwenye mwili wako utakuwa na madini gani wewe? Utakuwa na madini baridi, madini joto utakuwa huna.
Naona views.
Baba, watu wote sasa hivi wanaenda club sio kwa sababu ya pombe, wengine wanaenda club kama anavyokuambia, unaweza kwenda club uende kwa fresh mind tu, mwingine anaenda club aenda, unajua anaenda kusafisha macho. Mwingine anaenda club ndio hivyo, anaenda kula tu kidogo, shisha mara moja apite hivi. Ndio maana amekwambia yeye hajalewa. Na najua na hilo dongo limeshafika sehemu husika. Wanajijua wenyewe, washapigwa jembe lao.
Naona views wa kumwaga.
Eh?
Naona views.
Hatuhangaiki na views bana sisi. Sisi tunachokitaka sisi mziki ufike kitaa, mziki ufike Asia, duniani, Ulaya. Hayo mambo ya views watahangaika wazungu wenyewe, watatuletea namba zao.
Naona views 800,000.
Nimekwambia hivi, sisi hatuhangaiki na hivyo vitu. Sawa? Na hatuhangaiki na YouTube. Sijui nimeona hapo Official Mtani jana sijui namba 2 na Sisi haya mambo tushavuka.
Namba trending. Iko namba 2 trending.
Trending namba 2 YouTube si huko tumeshatoka. Kwanza nimesema kuzungumza, nimekwambia YouTube hata ile dumu ile hata hii wallet inaweza ka trend ikiwa na hela tu. Sawa? Sisi tunataka kule kuna bomb. Hivi unajua Boomplay mpaka sasa hivi inafanyaje? Imechukua namba ngapi unajua mpaka sasa hivi? Ngoma imetoka lini unajua? Juzi sasa nusu. Si ndio?
Mpaka sasa hivi unajua Boomplay imevuruga namba ngapi? Namba 1.
Kwenye Boomplay.
Unaona? Naenda Konde Gang hapa bado wamesha post muda. Namba 1 yeye, wa pili anko. Wa tatu yeye. Wanne ndo wanakuja wengine, sitaki kuwataja. Hiyo hiyo hajalewa. Sasa hiyo ngoma yeye ametoa kama tu ujumbe kwa watu kwamba bana mimi sio mlevi. Sio kwamba moja ya kazi. No.
Hii sio kazi.
Yaani Harmonize amekaa kuna jambo lake anataka wazungu wacheze. Hawezi kuimba vitu kama hivi. Hii ameimba kwa sababu ya waandishi uchwala ambao wanamsingizia kila siku analewa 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 analewa. Yaani kwenye kazi zake anazozijua yeye, wazungu wakapagawa. Hii sio kazi. Hii ni kama bakashasha bakashasha tu ya mashabiki wajue kabisa bana mtu alewi basi. Bakola zenyewe zinakuja. Mbona mnajifunga data? Ibra amekwambia, bro, hata kwa mangumu nataka nini? Remixer. Naye Makonde amemjibuje? Shemeji, hata kwa ubabe tupige remixer. Dada shemeji ile mwanangu ikipigwa remixer na Harmonize ile mama yangu. Dada. Wasije wakaanza kamwimbia fulani, maana Harmonize kile anachokifanya sasa hivi muimbia mtu. Yeye msanii. Akiwashwa anaimba anachokitaka.
Kwamba Harmonize anaimba vijembe sana.
Vijembe? Vijembe ndio vinafika Asia. Vijembe si vinafika hapo hapo Mbeya hapo. Na nyimbo za vijembe mnazijua. Na nyimbo za vijembe zinakopatikana mnakujua. Mbona anajizimaga data? Harmonize anaimba vijembe? Harmonize ameshakwambia yeye akiamka anatoa ngoma kali. Yaani kila siku anawashwa washwa kutoa ngoma kali tu basi.
Anawashwa washwa.
Kwa kama ni kijembe sio kijembe, weka bandu, angalia.
Bila vijembe atoboi, anasema bila vijembe atoboi huyo.
Uzuri wake Harmonize akitoa ngoma hata usiyempenda unaweka bando na muangalia.
Eh?
Imeisha hiyo. Hata usiyempenda unaweka bando muangalie kafanyaje. Kuna jamaa wangu mmoja hivi.
Kwa hiyo hata kama humpendi Harmonize lazima uweke bando.
Kuna jamaa wangu mmoja hivi ana rafiki yake na za ndani upande wa pili za ndani. Ana rafiki yake anakaa huko huko. Jana usiku anipigia simu ananiambia baba, Makonde anajua. Makonde jamani mwacheni jamani, Makonde anajua kuimba. Makonde anajua kuandika. Huyo rafiki yake wa huyo wale wale. Umeelewa? Anakuambia huyu dogo anajua kuandika, huyu dogo anajua kuimba, na ndo maana anko anahangaika. Hatulii. Ndio maana anaposti kufanya vitu ambavyo vingine hata havieleweki. Anajua kwamba huyu mtoto ananisulubu kwa sababu toka yuko kule anajua. Sasa huyu jamaa alivyoniambia huyu dogo anajua, nikasema basi Makonde umeisha. Sijui umeelewa sijui. Kwa hiyo ukitaka mziki mzuri nenda kwa Harmonize. Yaani Harmonize akiamka asubuhi, wewe mbaya Harmonize, madam wangu kaniacha bana, hebu niimbie ngoma. Ai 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 ai, dakika mbili tu ameingia studio anakuambia shika SD nenda kasikilize. Sio akae wiki anaimba sijui anarekodi nyimbo sijui mwezi mmoja, wiki mbili, wiki tatu. Harmonize upigwana. Harmonize ukimtibua sasa hivi anaingia studio sasa hivi anatibua hali ya hewa.
Sijalewa ndani ya Nigeria hiyo. Mzigo umepenya mbele.
Paka waseme.
Sasa wakina nani waseme sasa?
Na watasema.
Mzigo umepenya anga.
Mpaka waseme.
Okay.
Na watasema. Nigeria. Sisi sasa hivi shabaha yetu sio Nigeria. Sisi sasa hivi shabaha yetu ni Asia pamoja na mbele.
Asia.
Nigeria sasa hivi wameshatuzoea tayari. Sasa sehemu tukishazoeleka hataki mazoea mengi. Pale pale tunatafuta njia.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo lugha katupitisha kwenye njia. Sasa hivi sisi shida yetu, wewe subiri muda si mrefu utajua kabisa Harmonize duniani anafanya kitu gani. Kwani Babu Shumuda umeshasikia? Yaani Nicki Minaj ushasikia? Yabizi ushasikia?
Nicki Minaj bado.
Wewe ushasikia? Tulieni.
Wewe Nicki Minaj bado.
Tulieni.
Burna Boy bado.
Kwenye albamu.
Na amesema kwamba mwaka huu ataachia album mbili.
Yeah, kwa mpigo. Maana ameona sasa hivi hamna wasanii kutoa albamu hapo. Wote wameshafeli. Na wakitoa albamu haziendi kokote. Hata Tandala zifiki. Eh. Kwa maana upepo wa kwake hata kutoa albamu tatu anauza yule mtoto. Anajua kuandika, mziki ni kuandika sio kupiga kelele. Kwani Burna Boy na sauti? Sasa anaandika vizuri. Ndio maana wazungu wanalia Ulaya. Lakini msauti yule wapi na wapi? Anajua kuchora mziki, lamani, kuchora mziki wa lamani. Hii lamani sasa hivi itobe wapi? Asia, lamani itobe Ulaya, lamani itobe wapi? Imeisha hiyo. Lakini wao wakitoa albamu zinabaki hapa hapa.
Kuna wasanii wengine wakiachia album zinabaki hapa hapa Bongo.
Ha? Tena sio Bongo tu. Wewe mwenyewe uzisikii na wala uhangaiki kwenda kupiga interview. Na zipo. Uongo. Albamu ngapi zimetoka hapa katikati? Wewe unazijua? Nikuulize usicheke. Kuna albamu nyingi zimevuruga hapa katikati. Wewe unazijua? Mimi mwenyewe naijua albamu ya Darasa tu.
Wewe albamu mchezo? Yaani mtu akae amalize shughuli zake kusikiliza wewe. Wewe ndio maana unaangaliaga single single tu hizi. Mtu akitoa bakola moja ikiiti ametulia na kula bata na mademu zake kapita hivi. Albamu sio kama gari, kila mmoja anamiliki. Sawa? Albamu sio kama kitanda. Sawa? Hata paka analala kwenye kitanda hujue. Na binadamu wengi wanafuga paka. Albamu sio kama jicho tu unaangalia angalia hivi. Albamu ni kitu cha kutuliza kwanza akili. Kila nyimbo inatakiwa iendane na ladha tofauti, kwa sababu kuna wengine wanapenda singeli, kuna wengine wanapenda hip hop, kuna wengine wanataka dance floor, kuna wengine wanataka R&B. Sawa? Kuna wengine wanataka mchiliko. Sasa wewe ndo unakoloma tu wakati kibongo bongo sio wote wanapenda hip hop. Kwa lazima umix. Sasa shughuli iko hapa. Kwa hiyo bongo wengi watakuchukua hiti zao zote za mwaka na mtindigo na mtindigo na mtindigo. Ndio albamu itakiwa hivyo babu. Umeona kama albamu ya kwanza ya Makonde? Sawa? Kila aina nyimbo mlo ndani ipo. Ukitaka nyimbo ya Kiswahili ipo, ukitaka nyimbo ya Kiingereza ipo, ukitaka mchiliko upo, ukitaka taarabu ipo, ukitaka singeli ipo. Si ndio? Na ndio muziki wetu kibongo bongo. Kwa hapo hapo unamchukua mtu wa Ulaya, Kiingereza ipo. Sawa? Kama hata usikiza nyimbo 10 zote, lakini kuna nyimbo moja itamkosha, Bedroom ataisikiza. Sawa? Akiona utaenda Tandale hapo, atasikiza mchiliko. Umeelewa sijui? Kuna wengine wako Kenya hapo, atasikiza Bongo Flava.
Sawa.
Umeelewa? Uko lazima uchambue, udambue, udambue uje kupata kitu kizuri. Sasa wasanii wenu wa Bongo Bongo kudambua hawawezi.
Sijalewa. Ndio mambo yaliyopo. Sawa. E bwana, huyo ni meneja Dingano, meneja kama meneja amezungumza kuhusu Sijalewa. Sijalewa ni ngoma ambayo ameiachia mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy. Ngoma hii ya Sijalewa ni ngoma ambayo inazidi kufanya vizuri, lakini pia ni ngoma ambayo imevunja rekodi mpaka sasa tunapozungumza. Ngoma inazidi kupenya kwenye mataifa makubwa duniani, kitu ambacho kinazidi kushangaza mashabiki na wadau mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava Tanzania kwamba kitu gani ambacho kinamfanya Harmonize ngoma zake zinaenda mbali kweli kweli. Ngoma zinazidi kwenda mpaka Nigeria, Sweden na mataifa mengine. Sasa bwana.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.